Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, mimi naitwa Miss D. Sasa moja kati ya story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Zailisa pamoja na Haji Manara. Hii ni baada ya Zailisa kukataa mkono wa Haji Manara kipindi ambacho amekutana na Aziz Ki. Sasa story nyingi sana walikuwa wanamwambia Zai hampendi Haji, amefuata hela na vitu kama hivyo. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimevujishwa leo hii ni chatting za Zai pamoja na Haji Manara. Watu wengi wanajiuliza zimetoka wapi na vitu kama hivyo kwa sababu wanaziona tu mtandaoni. Sasa mbea wa dunia Juma Lokole alichukua hizo chati na kuposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Nasoma baadhi ya chati. Zailisa alikuwa anamwambia Haji, to be honest nitashindwa kujizuia sasa. This is too much. Hizi mambo za watu kusema njaa njaa zinaniumiza. Njaa gani sasa? Yaani nakwazika walai. Haji Manara alimjibu, achana nao, hao ni chuki tu, njaa mimi nakupa nini? Zai alijibu, yani naumia, najisikia vibaya sana walai. Haji alimjibu, kwao wao mapenzi mahusiano ni pesa tu, isikuumize cause mimi najua kilitokea nini na hata aliyeshoot hiyo video na watu waliokuwepo wanashangaa. Kukasirika si ningekasirika mimi, wao kiherehere cha nini? Si kazi huko kwao wanadanganyana na kupa mihela kweli. Wangejua sasa na emoji ya kucheka. We puuza hao fisi maji ambao hata kula yao inawashinda na usiwajibu lolote. Na kwa nini ujielezee kwao watu? Hizo ni baadhi ya maneno ambayo walikuwa na chati Zailisa pamoja na Haji Manara. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii bwana, watu wengi sana wanamwataki Zai na kuambia amefuata pesa kwa Haji. Yaani ana mapenzi kabisa na Haji. Ni kitu ambacho Zai yeye kinamuumiza na akachat na Haji na vitu kama hivyo. Sasa chat zimevuja kwenye mitandao ya kijamii na Mbea Dunia aliposti. Sasa nasoma maoni ya watu kupitia kile ambacho Juma Lokole amekiposti. Huyu anaitwa Mama T anasema, kwa hiyo walioweka chati wanakutumia nyie, na emoji ya kucheka. Inamaanisha kwamba hiyo chati ametumiwa. Huyu anaitwa Mama Ru anasema Haji anakosea sana anaposema hamna mtu anaweza kumkataa kwa kipi alichokuwa nacho. Huyu anaitwa Daki anasema huyu dada atafika mbinguni ana nitapeli hasa. Huyu anaitwa Just Me anasema mimi mwanaume kunitumia ujumbe kila time, mara na wazidi hiki mara kile, kwa kweli siwezi. Huyu anaitwa Real Moni anasema yani huyo Zai nikafata kweli maokoto, manake ukweli unauma. Na huyo Haji anayejidai kwamba hawezi kataliwa ni kwa kipi hasa? Anaitwa Chai Africa anasema Haji ndio maana anaachwa, ni mbinafsi. Ukisoma hizo comment kama ni za ukweli basi Manara ana shida sehemu. Huyu anaitwa Cute Mage anasema eti hakuna mwanamke anayeweza kunikataa, labda aseme hakuna mtu mwenye njaa ambaye anaweza kumkataa, ila sio kila mwanamke. Huyu anaitwa Dr. David anasema hawa wanaachana soon, mwanamke ana dalili zote za kumpiga chini Haji. Hapo ameshapata kisingizio kuwa anaambiwa na njaa. Huwezi vunja mahusiano na mtu unayempenda kisa maneno ya watu. Pale watu wanasema mnapaswa kuzidisha mapenzi na sio kuanza kulalamika kwa mpenzi wako. Zailisa kuna kitu nimekiona ndani yake, anatafuta target ya kumpata mtu mwingine zaidi ya Haji ili aendeleze maisha yake. Haji anatakiwa ajiangalie sana kwa huyu msichana, la sivyo ambadilishe zaidi awe ambavyo anataka. Akimwachia hivi atamwakia kichwani. Hiyo ni comment ya mtu. Huyu anaitwa Margaret anasema kwa unavyojua kumshabikia Haji sasa unajitatisha wewe mwenyewe. Huyu anasema kwamba hizo chatting ni Zai mwenyewe amejitatisha. Huyu anaitwa Zoom Musa anasema vitu vyote hivi ameyataka Aziz Ki. Yaani Aziz Ki bwana anapenda kuharibu hadi mahusiano ya watu. Huyu anaitwa Rehema underscore collection anasema hapo kwenye kuola mademu mimi ningeshindwa hapo hapo. Huyu anaitwa Queen anasema hapa Zai anaonekana anatafuta sababu tu, kitu gani kimemkasirisha? Sisi tumemwambia ukweli, kwa nini akatae mkono wasemaji mbele ya Aziz Ki? Huyu anaitwa Sadik anasema napenda wanavyodanganyana tu, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Amina Manyota anasema wakati wa kwenda wanajua kuna maokoto, kumbe hakuna kitu hapo. Yaani ana hela za kumtunza mwanamke, zipo za kumsaidia na picha movie kama zote, kazi kwako. Huyu anaitwa Mr Manager anasema sasa hapo amekaa sebreni wanajitumia message hapo hapo huku wanajijibu, na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa Ols anasema najiuliza hizi screenshot nani amezituma? Huyu anaitwa Bell anasema hapo kwenye kuongoza kuwala mademu anaowataka nisingemjibu kwa simu, ningemfuata alipo nimstue na makofi kabisa. Huyu anaitwa Brino anasema nimehisi kichefuchefu na kizunguzungu, kisebusebu na kimuemue, but anyway bado sijasema na nitasema tu.
Unaitwa Kim TV anasema kwa hiyo hizo screenshot kapiga nani? Na emoji ya kucheka. Huyu anaitwa mimi anasema ukweli tuseme Zai hapo unautukana umaskini kimoyo moyo. Huyu anaitwa Fresa anasema huyu dem ni tapeli kama matapeli wengine tu, hakuna mapenzi pale. Unaitwa Planet Shopping anasema sheria ni moja tu, adui yako akitaka kukuuzi usimuonyeshe kama kweli umeuzika, hata kama umeuzika kweli. Just still na endelea na mishi zako. Huyu anaitwa Asma anasema wacha endelee kuwala, kama mwanaume anapata ujasiri wa kumwambia hivyo wanawala na walioliwa wengine na mtaachana tu. Huyu anaitwa Choi anasema mnatupanga. Hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wamezitoa kutokana na kile ambacho Zailisa walikuwa wanamzungumzia kwamba hampendi aje, amefuata maokoto. Sasa hizo chatting bwana Juma Lokole aliziposti na hizo ni comments za watu wa Instagram. Sijazisoma zote, lakini watu wengi sana wametoa maoni yao, kila mtu ambacho anakifikiria yeye, kwa sababu binadamu bwana hauwezi kumkataza kuongea. Mimi naitwa Miss D na hii ni Manara TV. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube Manara TV, lakini Instagram Manara TV underscore. Ukifollow utakuwa umetisha zaidi, kwa sababu tuna habari nyingi sana. Until next time.